Wakulima wetu, wanachama wetu ambao ni wakulima, muda mrefu wamekuwa wakipata matatizo ya wakati mwingine kununua mbegu ambazo hazioti, mbegu ambazo zimeharibika na hazina uwezo wa kuota. Tunawashauri sana wakulima wetu ambao ni wanachama wa vyama vya ushirika vya msingi AMCOS kununua mbegu kutoka katika vyama vya ushirika na hasa kutoka chama kikuu. Kwa kutumia mbegu ambazo zinauzwa kupitia chama kikuu, watakuwa na uhakika wa kupata mbegu ambazo zinaota, mbegu ambazo zina uwezo wa kuota, na wataepuka kutapeliwa na kupoteza fedha zao, jambo ambalo kiuchumi linawarudisha nyuma. Wanaponunua mbegu ambazo hazioti, basi msimu mzima wanaishia kupata hasara kwa kutovuna chochote. Nasisitiza waje kununua mbegu katika chama kikuu, kwa sababu kupitia vyama vya ushirika tunauza mbegu ambazo zimethibitishwa na wataalamu kwamba ni mbegu nzuri na zinaota vizuri. Hasa mwaka huu wa 2024, kwa kweli mkoa wa Manyara tumejipanga vizuri na hasa chama kikuu kuhakikisha kwamba wanachama wetu ambao ni wanaushirika wanapata masoko mazuri kwa ajili ya mazao yao. Tutasimamia mfumo wa stakabadhi ghalani na mazao yote yatauzwa kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala, mfumo ambao unashindanisha wanunuzi, na kwa hiyo wakulima wana uhakika wa kupata bei nzuri kwa mazao yao, kwa sababu kupitia ushindani huo wanunuzi watashindana na mwenye bei nzuri ndiye atakayekuwa na nafasi ya kununua mazao ya wakulima. Jambo hili lina faida kubwa sana kwa vyama vyetu, kwa sababu chama kinapata commission, lakini kikubwa wakulima wanapata bei nzuri ya mazao yao na kuepuka kulanguliwa na wafanyabiashara wadogo ambao mara nyingi wamekuwa wakiyanunua mazao haya kwa bei ndogo.
Kwa majina naitwa Wema Edward Kulandea, ni katibu wa chama cha msingi Didihama AMCOS kilichopo wilaya ya Mbulu mkoa wa Manyara. Na leo tumekutana hapa kwenye siku ya jukwaa la vyama vya ushirika ambalo liko kwa siku mbili kuanzia jana na leo tunahitimisha. Kwenye jukwaa hili tunajifunza vitu vingi sana, tunapata mafunzo mbalimbali. Kuna wadau wengi wako hapa kama wakaguzi wa nje, wa vyama vya ushirika mbalimbali vyote vya mkoa wa Manyara tuko hapa, wazalishaji wa bidhaa mbalimbali kama tulivyoona vitunguu saumu, kuna ufuta, kuna mpunga na alizeti. Kwa kweli tunajivunia kuwa na jukwaa hili, na kwa sababu tunaungana, tuko pamoja, tunatatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza kwenye maeneo yetu, hasa kwenye kilimo, kwa sababu sisi ni wadau wa kilimo. Nikiangalia kwenye vyama vya ushirika au kwa wakulima, huwa kuna changamoto mbalimbali. Kikubwa zaidi ni changamoto ya mbegu. Tumepata mwaka jana tumepata tatizo sana la mbegu kutokuota kwenye maeneo mengi. Hata huko kwetu Didihama kuna mbegu moja tulipanda haikuota. Sasa tukawa tunaomba tutoe ombi kwa taasisi inayohusika na mbegu kwamba wawe basi wanatoa mbegu zenye ubora, sio zilizopitwa na wakati ndio wanatupa. Wawe wanatupa mbegu zilizoboreshwa vizuri ili ziweze kuota na sisi tupate manufaa kama wakulima, kwa sababu sisi wakulima kilimo ndio ajira yetu. Naambia mamlaka waweze unajua kuna, na mimi ninavyofikiri labda hizo mbegu ni zile zilizopitwa na wakati. Kwa hiyo mamlaka zichukue tahadhari kubwa sana kukagua mara kwa mara kwenye maduka hayo ili kuona kama mbegu za zamani zisitumike tena kwa msimu unaofuata.